Mkutano wa pamoja ya wabunge wa chama ya UDA na ODM utafanyika kwa mara ya kwanza hapo kesho ukiongozwa na Rais William Ruto na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga.
Ruto and the ODM will very likely go together in the 2027 election. Very, very likely. And therefore, it's important for them to start putting their members of parliament together.
Ni mkutano unatarajiwa kuimarisha mahusiano baina ya vyama hivyo viwili, na miongoni mwa kitakachofanyika ni ripoti ya kamati ya utekelezaji mapendekezo ya ripoti ya NADCO na ile ya agenda 10 baina ya UDA na ODM. Ibrahim Karanja sasa ana harufu.
Nisema komora huku zikisalia saa chache kabla ya mkutano wa kihistoria wa pamoja wa wabunge wa UDA na ODM kwa mara ya kwanza. Wachananuzi wanasema kuwa huu ndio mkutano utakaoshikanisha ndoa ya kisiasa baina ya vyama hivyo viwili. Alaiva bunge wa kunuma kununisho. Na japo mkutano huu wa kesho umewacha baadhi ya wabunge wa chama cha vyama hivyo viwili na kinyongo, watakaohudhuria ni wengi kuliko wanaopinga. Ni mkutano unakuja kama kielekezo cha shughuli za kamati iliyoteuliwa majuzi kwa ngazi ya utekelezaji wa upendekezo wa ripoti ya NADCO pamoja na mapendekezo ya agenda 10 zilizopelekea maelewano ya pamoja baina ya Rais William Ruto na Raila Odinga.
We'll be reaching out to the different groups and members of the public to listen to the different views, to infuse the ideas that are coming in.
If they cannot change that report, what will be the value of the views they are supposed to collect?
Ijumaa iliyopita kamati hiyo ilitoa taarifa yake ya kwanza kwa taifa. Marisemesi komikamikiwa. Kama mojawapo ya majukumu yake, kamati hiyo inastahili kutoa ripoti kwa mkutano wa pamoja wa UDA na ODM kila baada ya miezi mitatu. Hivyo basi kufanya mkutano wa kesho kuwa muhimu zaidi. Hata hivyo, uhalali wa kamati hiyo tayari umezua gumzo. Sara Kiwa.